Tarehe 21 mwezi jana, waziri wa elimu Julius Migos Ogamba alimsimamisha kazi mwenyekiti wa baraza la chuo kikuu cha Nairobi Amukowa Anangwe kufuatia shinikizo kutoka kwa muungano wa wahadhiri wa vyuo vikuu UASU waliolalamikia uongozi wake. Hata hivyo, tarehe 26 mwezi huo huo, mahakama iliamua kumrejesha Anangwe licha ya madai ya UASU kuwa uongozi wa chuo hicho umekiuka sheria na kanuni za chuo hicho kwa kiwango kikubwa.
We as UASU are very clear in our assertion that Professor Amukowa should not be allowed to collapse the University of Nairobi, just like any venture he has ever dealt in. The Parliamentary Education Committee made it very clear that the entire University Council needs to be dissolved.
Wafanyikazi chuoni wanatishiwa na wengine wamesimamishwa kazi.
Let me state this very clearly. Dr. Maloba Wekesa does not scare easily. I don't. UASU does not scare easily. We don't. This blatant intimidation will not stop or it will not waver the resolve of UASU.
Wakati huo huo, usimamizi wa mali ya chuo hicho ikiwemo ardhi na majengo bado unasalia kuwa suala tata.
For instance, one could wonder how much money the university banked from the sale of land to build the Kwetu hostels in Chiromo.
UASU inasisitiza Anangwe anafanya uteuzi wa wakuu wa vitivo bila uchaguzi na kuruhusu wanafunzi kuhama kozi ambazo hawastahili.
And it is known that these admissions, students who are unqualified, have now been transferred to medicine. What does that portend for our country and for our future? We are going to have doctors who are not qualified.
Harriet Chimea, K24.